Lakini baba, lakini unaenda wapi? Lakini baba, mbona hutaki kunielewa, kunisikiza mimi mwanao?
Mwanangu Labia, sasa hivi sasa umefika hatua unaweza ukanifanyia shambulio mi babako, si ndio hivyo? Hivi kipi ambacho hujaelewa eh? Toka jana usiku na kueleza wazi kwamba ninaenda mashindanoni Sweden, mashindano ya kupeleka moto. Sasa kipi ambacho hujaelewa?
Lakini baba ananiaibisha. Kama tatizo hela, baba wewe una kipaji cha ujenzi. Unashinda kutafuta kazi ukaanza kujenga.
Kile sio kipaji, kile ilikuwa ni kipawa. Kipaji ndio hiki sasa. Mi babako kama sijawahi kukwambia nina kipaji cha kupeleka moto, na ninakwambiaje mwanangu, kuna leo na kesho. Leo imeanzia kwangu mi babako, ninaenda kwenda kupeleka moto. Kuna kesho inaweza ikaja kwenu nyewe kupelekewa moto. Huoni kuna hiyo la mwanangu, umekaa kwenye TV unaniangalia babako, raundi ya kwanza tunagongewa golden bar naingia finali. Nikwambie tu kweli, raha ya haya mashindano eh? Unashindana huku unapewa hela, unashindana huku unapeleka moto, yani unashindana na unapata utamu at the same time.
Na baba kwanza acha ujinga. Yaani baba unajielewa vizuri. Yaani hizo kauli zako chafu unaweza kuniambia mimi binti yako hivyo.
Mimi nakwambiaje mwanangu, na we naona tu una wivu kwa sababu hili shindano liko upande wangu. Uwezi jua ya kesho na baadaye. Usishangae limeanza shindano letu, litakalofuata ni shindano lenu nyewe kupelekewa moto.
Sasa baba, mbona baba utumia akili? Sasa mimi muda naachana nani lakini?
Si ndani kuna chakula eh? Ndani kuna kila kitu humo ndani. Na kwa taarifa yako, nikifika Sweden kule, najua kwenye yale mashindano ya kupeleka moto watanipa advance. Wakinipa advance sina kutumia. Mwanangu Labia, kuwa mvumilivu. Hili shindano limeanzia kwetu sisi wanaume, tunaenda kupeleka moto. Kuna leo na kesho linaweza likaja. Mimi siwezi kukuzuia mwanangu kwenda kupelekewa moto ushinde.
Baba, bwana usiongee hivyo, baba ni mtu mzima. Alafu nataka nikwambie maneno ambayo kuvunjia heshima. Baba mimi sitaki, baba turudi ndani.
Sirudi.
Baba hapa hamna kuondoka. Na mimi nipige kile baba uondoki.
Kikubwa hela mwanangu, acha niende kwenye mashindano, kikubwa hela.
Kwani baba hakuna vitu vingine vya kufanya patela mpaka na kwenye ujinga au?
Hebu jiulize mwanangu, sawa, nimeenda kule nimerudi, eh? Unapita mtaani unamwona yule binti babake alishinda mashindano ya kupeleka moto, uone hiyo sifa?
Yaani si wakati najiaibisha.
Unajiaibisha wakati babako lijali. Haya, achia begi.
Lakini baba unanikosea, yaani baba unanikosea kiukweli.
Na kwa taarifa yako, natoka hapa natua Kongo, nachukua mkongo, afu ndio naenda huko. Yaani raundi ya kwanza tu nagongewa golden bar.
Ah baba hamna.
Nitakulani. Sasa chagua, unanipa begi au nikulani? Uchagua mwenyewe.
Lakini baba anaibisha, lakini baba mwenyewe anaibisha mimi hapa nyumbani.
Haya, nipe begi mimi niende niwae ndege.
Lakini baba kwani baba kwani
Mara ya mwisho ukiling'ang'ania begi na kulaani. Achia begi. Haya, achia begi.
lakini baba usifanye hivyo baba.
Safiri kaka.
Nahitaji usafiri.
Karibu bana.
Ah, shukrani sana. Ye, kweli nashukuru mnajua kujali wateja. Sasa naelekea airport. Ila kabla hatujafika airport kuna pahala napita. Nikipita pale pahala kuna mzigo nachukua, alafu ndo tunaenda huko airport. Bei gani?
Hapo utanipa 2500.
Nakupa 2000. Sawa? Kule 2000 kama unaona ndogo ishuke.
Tatizo sijajua huku unapoelekea tunakwenda mpaka wapi.
Ni nyumba ya tatu tu kutoka hapa na sichukui muda. Nikifika tu pale nachukua kitu nshwa, narudi kwenye boda nshwa, tunaondoka nshwa.
Basi sawa.
Sikiliza, hii yenyewe 2000 nakupa tu kwa sababu naogopa nisije nikafika kwenye ndege, kwa sababu naenda kupanda ndege. Sasa nikafika kwenye ndege nanuka kwapa.
Ami, twende Ami bwana. Twende bwana Ami bwana.
Twende.
Wewe Ami unaenda kupanda ndege.
Haya kuhusu wewe, nipeleke airport. Simamia hapa. Hapa. Sasa chunga ili begi lisije likadondoka, sawa?
Ndio tuko huko mbele Ami.
Haya, liweke. Mambo vipi?
Poa.
Samani, nimemkuta Konkala.
Konkala yupo.
Basi mwambie nina shida naye, mwambie Ami ana shida na weye.
Sawa, ngoja nikuitie. Baby.
Ala, kiongozi habari mzima, lakini sasa samani, lakini naona kuomba faraga. Sasa mi mwenzio nimepata tripu, nenda mashindanoni.
Ah, hey, nafahamu, nilisikia hata mimi. I say.
Kwa hiyo yale mashindano ni yale mashindano ya Sweden.
Ya kupeleka moto yale.
Hayo hayo.
Kwani fomu zimeisha?
Mimi ndio ilikuwa fomu ya mwisho. Kwa hiyo
Ala, si nimekosaje hiyo kitu hiyo?
sasa nimekuja, siwezi kwenda kizembe. Ni lazima nijipange. Sasa na kujipanga kwenyewe ndio nimekuja kwako.
Naam.
Nilikuwa kwako nahitaji dawa ya mkongo ili nikifika tu kwenye shindano raundi ya kwanza wanigongee golden bar.
Okay, safi sana. Hapo umepata. Ila kuna dawa hizi, kuna mkongo, afu kuna bullet proof.
Mbili,
Hiyo bullet proof inaongeza ni aje. Na mbali na kuongeza tu, unakimbiza farasi mpaka komande kushuka, wewe hushuki masaya.
mawili,
Kimbiza farasi na mbali na hivyo, yaani ukiingia tu ya makundi unapiga pap
fainali.
mpaka nusu.
Hiyo tuiteje na uwa mzungu ya kuua mzungu
Bunduki. Bunduki inaitwa. Nitakuonesha. Ngoja nichukue mzigo nikuoneshe. Ziko hizi?
na kusudi mbili na kuamini.
Sasa hivi subiri. Dakika moja. Ziko.
Najua nikienda kwenye mashindano kule hamna cha bebi wala switi pale, Nikushindilia tu, yani nikushindilia.
Changamka kidogo.
Tulia we naye, we si shida yako ni hela, sishapata na 2000.
Sasa sikia shehe. Sasa hii ni bunduki. Hii unakimbiza farasi mpaka masaa mawili. Hushuki mpaka uikomandi.
Mpaka niipe amri kwamba napumzika.
Mpaka useme sasa nashuka, ndio inakuachia.
Ndio komo wa mzungu, ndio hii komo wa mzungu.
Mzungu hata watatu unaunganisha.
Komo wa Msweden inaitwa komo wa Msweden.
Sasa kuna pili, isemu ya Bakanja Motema na Ngaye Mototo na Mogimba. Hii imetoka Kongo ndani msituni huko, na mpaka kuipata ile imekoswa na M23. Na huwa wanawauzia. Na sio kwamba alikuwa anivizia wanipige, na walikuwa wanataka wanyang'anye.
We.
Inaitwa catalyst, kichocheo. Hii baba ni hatari. Huo ndio mkongoji. Mpaka ushinde ndio utanilipa. Usiposhinda usinipe hela.
Lazima nishinde Golden Bars mapema.
Kila la heri hami.
Inshallah. Acha kupwelepweta, mtoto wa kiume unapwelepweta. Pata basi.
Umesema dakika moja unaenda kukaa kule masaa mangapi?
Ndio maana nakwambiaje, watoto wa kiume hatupwelepweti. Tulia, acha shobo. Nakwambia acha shobo, nipeleke hapo.
Kwa hali hii kweli, kwa hali hii kweli, cheki usafi unavyofanyika ovyo ovyo. Tatizo lako akili zako zote umezihamisha, umeziweka bafuni. Kwa hali hii cheki. Haya ni manini haya? Eh? Hebu niambie, unaniambia kwamba umefanya usafi kwa hali hii. Fanya vipi? Ami. Ndugu yangu, wewe mama vipi? Ami wapi?
He, una habari? Mimi nenda zangu mashindanoni Sweden.
Wapi?
Nenda mashindanoni Sweden, uyajui hayo mashindano wewe? Mashindano ya kupeleka moto uyajui?
Hivyo Okoro unajielewa wewe? Yaani wewe unamwacha mtoto wako unaenda kupeleka moto Sweden. Una akili? Hivi una akili kweli wewe? Busara umeipoteza, si ndio? Una akili kweli wewe?
Yaani labda nikwambie kitu kimoja, wewe ndio hujatafakari vizuri. Kwanza uzuri wa haya mashindano, unashindana, yani unashindana huku unapata utamu. Unapeleka moto, unashindana na unapata utamu. Na uzuri nikwambie kitu kimoja, watu wote huwa mnayazalau mashindano pale anapoanza mtu kushindana, ila anapokuja kuwa mshindi ndio mnaanza kumtolea macho, tafikiri mmebanwa na nini na mlango. Sasa mimi nakwambiaje, huu ushindi naenda kurudi nao kwa sababu nimeondoka, nimejipanga, nimetoka huko, nimechukua dawa ya mkongo na bado sijalizika, napita Kongo nachukua tena dawa ya mkongo naongezea. Yaani nikifika tu raundi ya kwanza wananigongea golden bar, nikupeleka moto mpeleke moto, peleka moto peleka moto.
Hatuna mtu hapa.
Nakwambiaje, mnaona hii nyumba mnaokaa hapa hii, nikifika nainunua. Yaani baada ya mashindano nainunua na nanunua nyumba nyingine na wapa mkae.
Unasemaje?
Twende.
Wewe kweli akili hauna wewe.
Nikirudi ndio mtaniheshimu. Twende, nitaachwa na ndege. Siwezi kuongea na watu ambao hamjawahi kukata tiketi ya ndege nyie. Twende. Mimi nenda, jiandaeni. Nyie hiyo sio afya yako.
Tena wewe